Familia moja katika kijiji cha Mivumoni eneo la Ukunda kaunti ya Kwale inahangaika baada ya mzee wao wa miaka 71 kupotea katika njia zisizoeleweka kwa zaidi ya juma moja sasa. Kulingana na familia hiyo, mzee Rajab Hamisi alitoweka nyumbani kwake akisema anakwenda kuwasalimu marafiki zake na hajaonekana tena.
Familia ya mzee Rajab Hamisi mwenye umri wa miaka 71 katika kitongoji cha Mvumoni hapa Ukunda imejawa na wasiwasi na huzuni ikikosa kujua aliko mpendwa wao tangu kutoweka kwa zaidi ya juma moja sasa. Mzee Rajabu, baba ya watoto 9 na wajukuu zaidi ya 20, alitoweka kwake na kumwahidi mkewe kuwa angerudi baada ya kuwajulia hali marafiki zake katika eneo la Mwaroni. Hata hivyo, ahadi ya kurudi kwake haikutimia.
Bwana wangu aliondoka Jumatano saa 6, akaniambia hivi kama anaenda Mwaroni. Nyumbani ameacha simu yake na kitambulisho chake, na nikangoja kutoka hapo masaa hayo iliyotoka mpaka ikafika usiku, ikawa sina budi la kusema, kwa sababu simu ndio hiyo, naweza kumuulizia na aliacha nyumbani.
Kubahatisha, Athmani aliingiwa na wasiwasi na kuamua kuchukua hatua.
Ilipofika asubuhi, nikawaambia hawa washemegi zangu, nao wakaona twende kituo cha polisi. Akifika kituo cha polisi, alipoulizia akaambiwa hayuko. Sasa mpaka saa hii nguo zake alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati jeusi la mikono mirefu na kofia ya Kiislamu.
Tukaandika statement pale, tukapata OB number, tukatafuta sehemu tofauti tofauti hivyo, lakini mpaka dakika hii hatujampata mzee. Tukaulizia tukaenda hospitali Msambweni, tukaulizia ikawa hayuko. Tukaenda Tiwi akawa hayuko. Tukaenda Kwale, tukaulizia akawa hayuko. Tukaenda kwenye hospitali ya Kwale pia hivyo hivyo, akawa pia mzee hayuko.
Juhudi za kumtafuta hazijazaa matunda. Sasa jamaa na marafiki wanavitaka vitengo husika kuwasaidia kumtafuta Rajabu aliko.
Nataka kusaidiwa. Sisi kama viongozi tutasaidia, lakini na serikali isaidie zaidi. Wa deploy the agencies tuone kama tunapata huyu mtu.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.